Habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuweza kutujalia afya na muda wa kuweza kuzungumza na nyinyi tena watu ambao mnanitazama. Na mada yetu ya leo kuu itakuwa inahusiana na kitu ambacho kinaitwa brain and nerve disorders. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita ni matatizo yanayoambatana na mfumo wa neva na ubongo, au matatizo ambayo yanaambatana na mfumo wa neva na ubongo. Sasa kutokana na hivyo, tumeona kwamba matatizo mengi ambayo yanahusika na brain and nerve disorders au matatizo ambayo yanapatikana sana kwenye ubongo na kwenye mfumo wake wa neva yanawasumbua watu wengi, na watu wengi sana wakiwa wanakosa suluhisho sahihi kutokana na kutokuelewa ni kwa namna gani wanaweza kujisaidia kupitia nyanja mbalimbali, kwa mfano kwa matumizi au njia za asili, matumizi ya matunda na pamoja na matumizi ya mitishamba au mimea. Na kabla tujaingia kwenye hii mada, ni lazima tutambue kwamba kitu ambacho tunajaribu kukiangalia ndani ya mwili wa binadamu tunapozungumzia mada yetu ya leo, kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mfumo wa neva unaathirika au kudhoofika, na ni kwa nini ubongo pia unashindwa kupata nguvu maalum au nishati maalum ambayo inatakiwa ili uweze kuwa na afya bora, uweze kukusaidia wewe kuweza kuendelea katika shughuli za kila siku. Na kutokana na hivyo, leo ningependa tuzungumzie what's the main cause, au ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mtu anapata matatizo haya ya kwenye ubongo na kwenye mfumo wa neva. Na kuna matatizo mengi ambayo yanaambatana na ubongo na mfumo wa neva. Kwa mfano, kuna ugonjwa unaitwa multiple sclerosis. Multiple sclerosis ni tatizo ambalo lina tabia ya kutoa dalili nyingi sana katika viungo tofauti tofauti. Unaweza kupata dalili zake kwenye mfumo wa ini, unaweza kupata dalili zake kwenye mfumo wa kichwa, unaweza kupata dalili zake kwenye mapafu. Yaani nerves, sehemu yoyote ile ambapo nerves zimepita au mfumo wa neva umepita, basi unaposhindwa kufanya kazi vizuri unaweza kusababishia dalili mbalimbali. Na tukiachana na hivyo, kuna tatizo linaloitwa Alzheimer disease. Alzheimer ni tatizo la mtu ambapo anapoteza kumbukumbu na ufahamu, anashindwa kufanya kazi zake za kila siku. Linawaathiri sana wazee, lakini tumeanza kuona pia linawatokea hata baadhi ya vijana na wale ambao wana tabia ya kutaka kusema kitu kinapotea mara moja moja. Hizo ni dalili mojawapo tunaziita ni mild symptoms za Alzheimer. Lakini sio hivyo tu, tunaona kuna matatizo mengine kama ya Parkinson's disease. Parkinson's disease yanapenda sana kuathiri nerve areas, hasa hasa kwenye mfumo wa nerve unaitwa peripheral nervous system ambao unaenda kwenye mikono na miguu. Hawa watu wanapata kitu kinaitwa bradykinesia, wanashindwa kutembea vizuri, anakuwa na tremors, anatetemeka kila wakati, anashindwa kutoa speech ambayo inatakiwa au kuzungumza, anaambatana na maumivu makali. Wakati mwingine kichwa kinakuwa kinamuuma sana, especially on this area, sehemu ya nyuma karibia na shingo, anapata maumivu makali na kadhalika. Na haya magonjwa, au kuna ugonjwa mwingine tunaita epilepsy, kifafa. Kifafa pia inatokana pia na matatizo ambayo yanahusisha nerves au seli za ubongo zinaposhindwa kufanya kazi vizuri, especially kwenye tunaita kwenye brain cortex, upande wa nje wa ubongo. Kwa utakuta matatizo yote haya yanamshambulia huyu binadamu, lakini pia anakosa suluhisho sahihi. Na leo ninataka nikupe njia nyepesi ya kuweza kujisaidia au uelewe kwamba unapokuwa na matatizo yoyote ambayo yanahusisha brain, yanahusisha ubongo na mfumo huu wa neva, utumie vyakula vya aina gani uweze kuimarisha na kuboresha hivyo viungo, lakini usitegemee sana kutegemea kurekebisha matatizo ambayo yanahusisha seli za kwenye ubongo na uti wa mgongo kupitia nyanja nyingine mbalimbali. Kwa kuna vyakula maalum ambavyo mtu ambaye amepata matatizo hayo, amepata stroke, amepata epilepsy, kifafa, amepata Parkinson's disease, ugonjwa huo wa kutetemeka na kushindwa kutembea vizuri, amepata Alzheimer, amepata multiple sclerosis, amepata ALS, au kwa jina lingine tunaita Lou Gehrig's na kadhalika, aweze kujisaidia kwa namna gani? Kwa we understand that kwamba ndani ya mwili wa binadamu kuna huu mfumo wa nerves. Sawa, sasa mfumo wa neva au mfumo ambao ni mkuu ambao unasimamia mifumo yote ya neva ndani ya mwili tunaita ni central nervous system, mfumo mkuu wa neva, central nervous system, mfumo wa kati ambao unahusisha ubongo na uti wa mgongo. Sawa, and then baada ya hapo huu mfumo wa central nervous system umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Umegawanyika kwenye kitu kinaitwa peripheral nervous system ambayo inahusisha kuanzia cranial nerves ambazo kwenye uso hapa au kwenye kichwa zipo 12 ambazo zinahusika na shughuli mbalimbali kwenye kichwa, and then pia zimehusika na kusambaa kutokea mgawanyiko wake ukianza kugawanyikia kutokea kwenye uti wa mgongo kuelekea kwenye mikono na sehemu za lower extremities, yani kwa maana kwenye miguu. Sasa kuna mfumo mwingine tena unaogawanyika kutoka kwenye central nervous system tunauita autonomic nervous system. Wenyewe unahusika na kucontrol mifumo ambayo iko ndani ya mwili ambayo ni ya kiautomatic, ambayo mimi na wewe katika hali ya uelewa wetu hatuwezi tukaizuia. Mfano, mfumo wa mapafu, upumuaji. Mimi na wewe hatuwezi tukasema kwamba hatutaki kupumua. It's very abnormal. Yani kwa maana kwamba siwezi nikabana pumzi nikasema leo sitaki kupumua. Ninaweza nikabana pumzi kwa sekunde kadhaa au dakika kadhaa kwa wale ambao wanafanya mazoezi yao ya kubana pumzi, lakini siwezi nikacontrol huo muda zaidi ya lisali moja au hata dakika 10. It's very impossible. Mwili wako unahitaji oxygen kwa ajili ya kuendeleza kufanya kazi kwenye cell, cellular respiration, cellular function na vitu vingine mbalimbali. Na kuna mfumo mwingine ambao ni wa kiautomatic, mapigo ya moyo, ufanyaji kazi wa figo, wakati mwingine utumbo wako katika kutoa taka unahusika. Ndio maana hata watu wengine wanaopata constipation mara nyingi na kuwaga ni tatizo la kwenye mfumo wa autonomic nervous system. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unatumia dawa kwa ajili ya kuondoa constipation kama dawa za kuharisha ambazo ukizitumia sana kwa muda mrefu inaweza kusababishia matatizo kama hypernatremia na kadhalika. Kwa hiyo ni bora kabisa uka address what's really the cause to the problem ili uweze kuondoa matatizo ambayo yanakuathiri kwa wakati huo. Now with that being said, tuangalie baadhi ya dalili ambazo zinaambatana na haya matatizo ambayo nimekutajia. Kwa mfano, kama mtu anayepata multiple sclerosis anakuwa na dalili gani? Mtu anayepata Alzheimer anakuwa na dalili gani? Mtu anayepata epilepsy, kifafa, anakuwa na dalili gani? Au hiyo ALS au Parkinson's disease, ugonjwa ambao unasababisha unapata tremors, unatetemeka, lakini pia unapata kitu kinaitwa bradykinesia, unashindwa kutembea na kadhalika. Now with that being said, tumeona kuna dalili zifuatazo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anapata maumivu makali kwenye kichwa, tunaita headaches. Pia wakati mwingine anaweza kawa anapata maumivu sehemu ya kichwa, tunaita backaches, especially sehemu karibia na medulla oblongata upande wa chini. Hapa kisogo kinapoishia hapa kwa chini, anaweza akawa anapata a very mild kind of pain ambayo inaenda moja kwa moja mpaka kwenye aina fulani ya mifupa inaitwa axis na atlas, ambapo fuvu lako ndipo linakaa. Zile nerves zimejaa nyingi sana katika eneo lile. Kwa hiyo inaweza kumsababishia maumivu makali kama zile neva katika eneo lile zinakuwa zina athari mbalimbali au zinakuwa zimedhoofika. Lakini tunaona pia wengine wanapoteza lack of sensation, wanashindwa, wanakosa hisia sawa kwenye miili yao, kwenye ngozi. Kwa wakati mwingine anaweza akajikata na kitu kikali lakini hasikii kitu. Kwa that's what we call lack of sensation. Wengine wanakuwa na matatizo ya kushindwa kutest vizuri. Sawa, hawa watu ambao wanashindwa wanakula kitu lakini anasema hasikii test ya chakula ni kwa sababu ya matatizo ambayo yapo kwenye cranial nerves. Tunafahamu cranial nerves kwenye ubongo ambao it's part of the peripheral nervous system zipo 12. Sasa hizi 12 zinahusika na shughuli tofauti tofauti. Zinahusika na wewe kusmile vizuri, yani kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wakiwa wakismile au wakitabasamu mdomo unaenda upande. Anaweza akasmile kupitia upande wa kushoto au kulia. Hilo ni tatizo. Utakuwa usmile symmetrically, mdomo wako uwe balanced vizuri unapo smile, sawa? Unaenda sehemu zote kwa wakati mmoja na kurudi kwa wakati mmoja, sio uende upande mmoja au upande mwingine. Hilo linakuwa ni tatizo kwenye cranial nerves. Na unaposhindwa pia kutest, inakuwa ni tatizo ambalo lipo kwenye kitu kinaitwa glossopharyngeal nerves, sawa, ambazo zipo zinaambatana sana na pharynx ambayo inahusika pharynx hii nani koromeo hapa, ambayo inahusika kupitia ulimi, ambazo zinahusika sana sana na wewe kukusaidia uweze kutest chochote kile ambacho unakuwa umekitia kinywani. Lakini zinapokuwa na athari au zinapokuwa na udhaifu, unaweza ukaanza kuona ya matatizo ya kushindwa kupata test. Sawa, unashindwa, unakula chakula usikii test yoyote mdomoni. Unaposhindwa kusikia harufu ambayo inahusisha pua, huku tuna olfactory nerves, sawa, zinahusika na kuweza kudetermine au kutambua aina za harufu ambazo unazisikia tofauti tofauti. Mtu kajamba, mtu kala chakula kizuri, umesikia perfume nzuri, umesikia harufu ya jasho, umesikia chochote. Vyote hivi vinahusika na olfactory nerves ambazo zipo ndani ya pua. And then after that pia tunaona kuna auditory nerves, ni part of the cranial nerves pia zipo kwenye sikio, zenyewe zinahusika sana sana na kuweka nishati inayotakiwa kwenye seli za sikio kama cochlea, sawa, na cochlea na upande wa ndani mpaka kwenye eardrum na kadhalika, kwa ajili ya kuweza kukusaidia uwe na uwezo bora wa kusikia vizuri. Kwa zinapokuwa na athari zile nerves, unaweza kuanza kupata hearing loss, unaweza kupata deficiency, unashindwa kusikia vizuri. Now with that being said, tumeona hizo dalili na tuangalie haya matatizo ya nerves huwa yana kitu gani huwa kinasababisha mpaka nerves zako au mfumo wako wa neva unaharibika. Na tunafahamu tunapozungumzia kiungo chochote ambacho kipo ndani ya mwili wa binadamu, lazima tutambue kwamba kimeumbwa na cells, kimeumbwa na seli. Sawa, na hizi seli kama tunavyofahamu definition yake kwa wepesi ni structure function, yani kwa maana ya kwamba seli zinahusika na kutengeneza mifumo mbalimbali, lakini pia zile seli zinahusika na kufanya kazi maalum. Ndio maana ya kwamba ninapokuambia seli za ini kwa mfano zinaitwa hepatocytes.
haziwezi zikafanya kazi kama neurons, seli ambazo zinahusika kwenye ubongo. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti. Kwa hiyo kila seli zinahusika na kutengeneza viungo au maumbo fulani fulani ndani ya mwili, lakini baada ya kutengeneza hivyo vinahusika na kufanya kazi maalum, tunaita cellular function, yani makazi maalum ambayo inatakiwa kuifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia seli za kwenye neva, mfumo wa neva, zinahusika sana sana na kupeleka kitu kinaitwa electric signal, sawa, taarifa ya kiumeme, kitaalamu tunaita electromagnetic energy, kwenye mfumo wa ubongo ili iende kwenda kutafsiriwa. Ndio maana ukijipinch hapa moja kwa moja nerves zako zinafanya kazi ya kupeleka ile taarifa moja kwa moja kwenye ubongo na kukupa taarifa kwamba kuna sehemu fulani kuna hisia fulani ya maumivu, sawa, kuna kitu fulani kimekupinch, kimekufinya. Kama kuna kitu kinakutembelea, kinakupapasa, basi itakupa taarifa kwamba sio kukufinya, bali ile eneo limekuwa limetembelewa na kitu fulani, yani kwamba kuna kitu kinakutambaa. Kwa utakuta hizi seli zinafanya kazi hiyo ya kuweza kumsaidia mtu kuweza kutambua au ziweze kumsaidia mtu kufanya, yani seli ziweze kufanya shughuli maalum ndani ya mwili katika mfumo sahihi. Hasa hizi seli, kwa mfano seli ambazo zipo kwenye mfumo wa neva huwa zinafanana kwa mtindo huu hapa. Nimeweza kuwaonyesha mchoro. Now as we know these barrier parts, hizi vinywele nywele ndio vitu ambavyo vinaunganisha na seli nyingine tunaita ni dendrites. Halafu kuna nucleus hapa katikati, hicho ndio kiini cha seli. And then you have this area ambayo hivi vitu vyekundu unavyoviona hapa, sawa, this is what we call myelin sheath. Halafu kuna hii pini ya ndani ambayo inakuwepo ndani ya hii myelin sheath inaitwa axon. Sawa, ndio kama waya kwa lugha nyepesi. Sasa what happens kwenye huu mchoro ni kwamba your nerve cells au hizi seli ambazo zipo kwenye neva, mfumo wa neva kama unavyoiona hapo, huwa inaharibiwaje? Hii layer ya nje, sawa, tunayoita myelin sheath, hii nyekundu hii, sawa, hivi vyekundu, sawa, they are made from a specific type of mineral ambayo inaitwa calcium. Sasa as we know, ndani ya mwili calcium huwa inapotea kwa namna gani? As we know, kwa utaratibu wetu ambao tumejiwekewa kula hivi vyakula ambavyo vina tabia kuwa na tindikali nyingi, yani acidic foods. Kwa mfano vyakula vyote vilivyopikwa huwa vinasababishwa kuwa kutengeneza tindikali. We know that and we understand that from chemistry. Kama tunavyofahamu kwenye kemia, tunapoweka moto au tunapo introduce heat kwenye substances yoyote au solution yoyote, ina tabia kubadilika from alkaline kuwa acidic. Sawa, that's how we change the difference of atoms au yani difference of atoms in chemistry. Kwa the same thing happens hata chakula pia tunavyokipika, upikaji mbovu wa vyakula, unakipika chakula kwa muda mrefu, vyakula vya kukaanga, hivi vyakula ambavyo viko processed, vimesindikwa na kadhalika, vyote hivi ni acidic kwenye mwili wa binadamu, vinatambulika kama foreign. Sawa, kwa hiyo vinakuwa ni kama antigen ndani ya mwili, kinga yako ya mwili inaamka na kuweza kuanza kupambana navyo. Kwa what happens ni kwamba unapoingiza kitu ambacho ni tindikali ndani ya mwili, as we know, kitafanyiwa mmeng'enyo, baada ya mmeng'enyo kitaenda kwenye absorption. Sasa absorption, kumbuka mwili unapoanza kuabsorb zile acid na kuziingiza kwenye mfumo wa damu, damu yako inashtuka. Sawa, inaweza kaingia kwenye sepsis condition, lakini kama haijaingia huko huwa inajaribu kukuokoa. As tunafahamu kwamba damu ndani ya mwili ni uhai. Kwa hiyo inachoenda kufanya ni kwamba inaenda kukopa madini ya calcium kwenye baadhi ya maeneo. As we know, kama tulivyozungumzia kwenye video zilizopita, inaenda kuchukua calcium kwenye mifupa, inaweza kuchukua calcium kwenye ngozi, inachukua calcium kwenye meno, inachukua calcium kwenye hata kwenye nerves. Sasa unapochukua calcium kwenye nerves, and that's where you see tunapata nerve deterioration. Sawa, nerves zako au mfumo wako wa neva unaanza kudhoofika. Sasa unapoanza kudhoofika, ile taarifa ya umeme inashindwa kupita vizuri, na tunafahamu kwamba ili taarifa hii au electrical signal ambayo ni taarifa ambayo inapitishwa kwenye nerve cells au seli za excuse me, ambayo inapitishwa kwenye hizi nerve cells ni lazima iwe ina nishati ya umeme. Sasa nishati ya umeme tukiangalia kwenye categories ya vyakula kama jinsi ambavyo tulikuwa tumeangalia last time, as we know, ukiangalia kwenye huu mchoro hapa, the first area, binadamu anatakiwa awe at least na nguvu ya umeme ndani ya mwili ambayo ni 6500. Na ukiangalia huu mchoro mzima unaonyesha ni jinsi gani vyakula na kiasi chake cha nguvu ya umeme ndani ya mwili. Ukiangalia kwenye first category unaona kuna matunda ina 10,000 mpaka 12,000, kipimo chake kinaitwa Armstrong. Number 2 kuna vegetables ina 7,000 mpaka 9,000. Number 3 kuna nuts and seeds, sawa, ina range kuanzia kwenye 6,000 point something, sikumbuki vizuri, lakini kwenye grains namba zake ni 5250, wakati mwingine inashuka mpaka 4700 na kitu. Ukiendelea kushuka huku chini, hizi namba zinaendelea kushuka mpaka kufikia kwenye nyama ambayo ina sifuri. Hapo unakutana na nyama ya mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Kwenye fowl inapanda kidogo, ina ubora kidogo kuliko nyama ya Nyama nyekundu huku chini, yani kwa maana ya kwamba unakula nyama za ng'ombe, unakula nyama hata kama ni ya mbuzi, hata kama ni white meat, unakula nyama ya mbuzi, zote hizo zina zero electromagnetic energy. Sasa utakuta your nerves zinahitaji kiwango cha umeme ambacho kama tulivyosema mwanzo ni at least kuanzia 7,000 kwenda mbele. Na vyakula ambavyo vinaanzia 7,000 ni kama mboga mboga na kula matunda. Matunda ni 10,000 mpaka 12,000. Ndio maana watu wengi wanaokula matunda wanakuwa very much electrical, wanakuwa very much aware, miili yao inakuwa na afya bora na nishati ya kutosha ambayo inaweza kulisha ubongo. Ndio maana tunaona kwamba watu wengi wanaokula matunda brain power yao inakuwa very high, yani in terms ya IQ na even reasoning capacity, hata memory pia. Mtu anayekula matunda ni tofauti na mtu ambaye anakula carbohydrates, kwa sababu hivi vyakula vinatengeneza some kind of mucus, makamasi fulani ambayo yanasababisha kwenda kuganda in between synapses, zile sehemu ambazo inabakiza nafasi kwa ajili ya kuweza kupitisha taarifa ile ya umeme kupitia baadhi ya na tunaita ni neurons ambazo zinazalishwa kwenye ubongo kama dopamine na kadhalika. Kwa hiyo inapotokea huyo mtu ataacha au hataacha kula vyakula vya tindikali, utaona mfumo wake wa neva mzima unaanza kuharibika. Lakini tatizo la kwanza linaanzia kwenye ubongo. Ubongo una shut down, hautafanya kazi vizuri. In terms of memory, memory itaanza kupungua, utaanza kupata zile tunaita kama lapses, unataka kukumbuka kitu kinakupotea, kinakuja, yani that's what we call mild symptoms Alzheimer. Wakati mwingine spinal cord pia inaanza kufail. Ikianza kufail kutokana na ulaji wa vyakula vya protini ambavyo vinazalisha tindikali na ulaji wa vyakula vya carbohydrates, basi you see multiple problems zinaanza kumtokea yule binadamu na kuanza kuathirika. Kwa hiyo how can you fix these problems? Unapoanza kuona kwamba your nerves zimeanza kuharibika, the first thing lazima ubadilishe mlo wako, uanze kwenda kwenye high fruit diet, uanze kula matunda ambayo yanaingiza nishati ya kutosha ambayo tunaita electromagnetic energy, nishati ambayo inatakiwa iweze kupita au chakula ambacho kinatakiwa kiweze kupita kwenye mfumo wa neva. Sawa, kumbuka binadamu ile kiwango ambacho cha wastani ambacho anahitajika cha nguvu ya umeme ndani ya mwili ambacho kinahitajika aweze kuwa na afya bora na amani ni kuanzia 6500. Na hivi vyakula vingine vya wanga kama tunavyoona, sawa, kama nilivyoonyesha hapa, vinaanzia hapa ni 5250. Binadamu anahitaji 6500, lakini vyakula tunavyokula sisi ni grains. Hapa ndo kuna baga, kuna chips, kuna wali, kuna ugali. Vyote ambavyo tunakula sisi wa Tanzania na wa Afrika kiujumla tupo kwenye range hii, lakini kwenye hii range ya juu hapa kwenye matunda na mboga mboga tunakula kwa uchache sana. Hasa hiyo ndicho kitu ambacho kinatuambia kwamba baadaye tutakuja kuathirika na haya matatizo, na ndio maana tunaona matatizo mengi kama haya yanawatokea wengi wazee. Wazee wanapata matatizo ya memory, wanapoteza kumbukumbu, wanapata tremors, wanahangaika na matatizo kama haya, kutetemeka na kadhalika. Ni kwa sababu throughout their life, sawa, ukiangalia consumption ya matunda na mboga mboga ambazo ni raw food, vitu vibichi, sawa, kwa mfano ulaji wa matunda ambayo yameiva vizuri na ni ya alkaline, wanakula kwa uchache au wanakula kidogo. Ukiachana na hivyo, ulaji wa mboga mboga pia kwa ajili ya kuweka amino acid ambazo pia zinasaidia kuboresha zile myelin sheath kwenye nervous system hizi hapa, pamoja na kuingiza calcium ya kutosha pia ni kwa uchache. Kwa hiyo utakuta huyo mtu anaanza kupata matatizo ya neva ambayo baadaye yanaweza kumsababishia matatizo yote kama jinsi ambavyo nimeainisha hapo mwanzo, kama ALS tunaita hiyo ni Lou Gehrig's, anaweza akapata kifafa ambacho tunaita epilepsy, anaweza akapata Parkinson's disease, anaweza akapata Alzheimer, anaweza akapata multiple sclerosis. Sasa cha kufanya, badilisha mlo wako. Alafu kitu cha pili ni lazima uende ukacheck kama it's a calcium problem issue. Yani calcium ndio sababu pekee ambayo inasababisha mfumo wako wa nerves unaanza kupata shida. Yani kwa maana kwamba mtu ambaye anaanza kuona anapata matatizo ya ganzi au tingling, vitu kama vinamchoma choma, that's the first sign kwamba your nervous system imeweza kupunguliwa madini ya calcium, cellular function haipo. Kwa cha kufanya, you have to go to the area, kiungo ambacho kinahusika na kudeal na calcium utilization ndani ya mwili ambacho tunakiita ni parathyroid. Na parathyroid ikiwa weak, hata kama uingize calcium kiasi gani haiwezi kutumika. No, what we need ni kwamba we have to, lazima tuwe na proper absorption, lakini pia tuwe na proper utilization, yani kwamba kile ambacho tumekifyonza kiweze kutumika vizuri. Kwa kama kiwezi kutumika, basi utaanza kuona matatizo haya yanaanza kupata shida. As I said before, kama we are dealing with any cells, pia ni lazima tuangalie mfumo wa lymphatic system. As we know, in between cells, kati ya seli moja na nyingine tuna nafasi. Zile nafasi kazi yake, sawa, ni kupitisha vimiminika vya aina mbili. Number one is the blood, ni damu ambayo inapeleka nutrition, inapeleka vyakula, virutubisho kwenye cells. Lakini kimiminika kingine ambacho inaitwa lymphatic fluid, kina kama majimaji lipid based, kazi yake ni kutoa takataka, tunaziita ni cellular waste. Zile takataka ambazo zinatolewa na seli zinatakiwa zikusanywe na ule mfumo wa lymphatic system, Sawa, lymphatic fluid uende kuwa dumped kwenye lymphatic system kama jinsi ambavyo unaona hapa, straight ahead moja kwa moja kwenye figo kwa ajili ya kwenda kuchujwa. Hasa ikitokea hakuna uwezo wowote wa kufanya hivyo, basi utakuta zile tindikali zinabaki ndani na hizi cells ambazo ni nerve cells zinaanza kuharibika moja kwa moja. Lakini pia ili kuweza kujisaidia ni lazima pia ukawatembelee watu ambao wanaitwa chiropractors, sawa, wanapatikana kwenye mahospitali hospitali tofauti tofauti ambapo wanafanya zile physical therapy. Unatakiwa uende ukacheki vitu vinaitwa lymphatic neurological points, sawa, ambazo zipo katikati ya uti wa mgongo, kuweza kuonyosha uti wa mgongo uweze kudrain vizuri takataka ambazo zipo kwenye ubongo, sawa, acid based waste ambazo zipo kwenye ubongo ziweze kutoka kupitia spinal fluid, kile kimiminika ambacho ni spinal fluid, ule uteute ambao unasaidia kusafisha au kudetoxify cells ambazo zipo kwenye ubongo. Kwa hiyo it's very much important you have to work also on your kidneys ili uweze kutoa zile tindikali. Tindikali zinatoka kupitia mfumo wa figo peke yake. Kwa hiyo you have to make sure kwamba figo zako zina uwezo wa kuchuja mfumo huu wa lymphatic system ili uweze kutoa hizi taka. Kwa hiyo ili kuweza kuboresha hivyo viungo ni lazima utumie mitishamba ambao sisi tuna formula tofauti tofauti. Kwa mfano katika kituo chetu tuna formula ambayo inaitwa parathyroid formula ambayo inahusika ya kuweza kuimarisha hizi tezi zako za parathyroid ili uweze kuutilize calcium vizuri. And then number 2, tuna brain and circulation formula ambayo inahusika na kupeleka, yani kusaidia mzunguko wa damu na lymphatic fluid katika kusaidia zile cells zipate nutrition ya kutosha, yani virutubisho vya kutosha, lakini pia viweze kutoa taka, sawa, kupitia lymphatic fluid. Kwa ni lazima pia uhusishe formula maalum ambayo inasaidia kuweza kusaidia your upper area iweze kuwa na circulation bora. And then last but not least, lazima utumie kidney and bladder formula. Kama una matatizo ya kufanya filtration kwenye figo, basi ni lazima utumie kidney and bladder formula ambayo inahusisha baadhi ya mimea. Kwa mfano, kuna mmea ambao tunautumia tunaita ni zile ndevu ambazo zipo juu ya mahindi, sawa, zinasaidia, zina act kama diuretic, zinasaidia sana kuhuisha vile viungo ambavyo vinahusika na kuchuja taka ndani ya mwili. Kwa hiyo tuna baadhi ya formula ambazo zinakuwa katika mfumo huo tumeziandaa, ambazo zinapatikana nchini kwetu. Tumetumia mimea ya asili kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako. Kwa watu ambao wana kifafa, tuna mimea ambayo tunaita kama umetumia other kind of treatment lakini bado hujaona matokeo bora, karibu katika kituo chetu.